Ngoja nikwambie, kwenye sifa Mungu anashuka, lakini kama tutasema jambo hili ni la mchungaji au la mama mchungaji au la mchungaji msaidizi, na sisi wengine tusifanye jambo hilo.
Cute.
Wale ambao Mungu amewapa hiyo nafasi, najua uongozi upo, utakaa utatupa taarifa, lakini lazima
Umeona, so ndo ambaye nampaisha saa hii. Anyways, hiyo ilikuwa ni
Watu kanisani nilikuwa nafunga bio.
ndani ya wiki hiyo na ndio maana mwanzo nikasema huko mbeleni tunakuja, lakini pengine tunaweza kupita, lakini sio kwa haraka. Ukija kuimba hapa kama huna maandalizi yoyote, huombi, ufanye nini?
Wewe njoni. Njoni.
Unataka kitu. Ni tatizo na hatutavuka katika viwango. Lakini pia jambo la pili, najua ziko ratiba sababu ni kanisa Kipentekosti, lakini pia lazima wamama, naifahamu siku yenu. Mimi inabidi kwa sababu ndio sehemu yangu. Baba yupo hayupo, mimi nafikiria wiki hii nitaanza kuulizia tu siku za katikati mnafungaga vyombo, na kama mnafunga vyombo ni muda gani? Kwa sababu mimi nafikiri Jumapili ijayo mimi nitakuwa wa kwanza hapa. Sasa sijui funguo nitaupata wapi.
Pako wazi hapo.
Pako wazi. Nikisema hivi wewe unajua nilikotoka mimi ni wa kwanza kila siku. Sio kama najisifia, ndio utaratibu wangu, ni wa kwanza kila siku. Hapa mimi nitakuwa wa kwanza. Leo umeniambia nafunga funga vyombo, mimi nitakuwa wa kwanza na mtakaokuja mtanikuta. Mkiniambia najipendekeza potelea mbali, lakini nitawahi hapa na tutazingatia hayo maeneo.
Amen. Amen.
Kwa kipindi hapa tutakuwa pamoja, lazima tutengeneze uamsho. Haleluya.
Amen.
Narudia tena kusema, mkaribishe jirani yako, usije hapa kama tenzi ya rohoni peke yako. Hapana, mwambie jirani tunakaa wote, twende kanisani. Kwa mwanani, mwambie kwa mwanani, achana nako, njoo twende tukapate nguvu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wewe ukibeba mmoja na mimi nikibeba mmoja na wewe ukibeba mmoja, tunaongezeka. Nikisema mchungaji asubirie, ukisoma
Walipojazwa nguvu ile siku ya Pentekosti, bado wakakaa sehemu moja. Mungu akaruhusu Yohana achinjwe ili watawanyike. Wakafanya mabalaa huko mpaka wakina Simoni wachawi wakapagawa. Tukaribishe watu. Tutajenga huo msingi, lakini taarifa zote mpaka mchungaji atuambie ili tujue utaratibu ukoje. Kama ndani ya wiki nzima tunakutana tu katika hali ya ubabaishaji, tutafeli. Gari haiendi bila mafuta, kanisa haliendi bila maombi. Nitashangaa sana pepo atoke akiwepo mchungaji, wakiwepo wa mama tu, mtu akiwepo hapa mnapiga. Biblia inasema kuna nyakati zilifika mama mmoja anakimbiza mibaba mitano. Kwa Biblia iliyochoka, mibaba iliyo yenye nguvu. Mama mwenye maombi. Unaposikia mbinguni hatuendi kilele mama, lazima uwe na nguvu za rohoni.
Nenda kule uchukue.
Hilo jambo. Lakini jambo la pili, pia unapokuwa nyumbani ni jambo hili, kuishi maisha matakatifu ambayo mwingine akiyaona anapendezwa nayo.
Nenda kule.
Tunashindwa kuwashuhudia watu kwenye nyumba zetu kwa sababu ya maisha yetu. Wewe unaongea kuliko redio. Anayekutazama jirani, ifike hatua aseme kweli yule ameokoka, tutawapata watu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukitegemea mchungaji msaidizi na mchungaji kiongozi ndo walete watu hapa, kwanza sio utaratibu. Kila tawi lisilozaa litakatwa.
Nyakati.
Tukifanya hivyo tunainuka. Kwa hiyo tuko saba, tutaendelea kuwa mpaka saba kama sisi wenyewe.